Kuhusiana na taarifa za elimu, kumbuka kwamba tuna waziri wa elimu Daktari Fred Matiang'i alipotangaza matokeo ya mtihani wa KCPE na kusema kwamba ifikapo tarehe 9 mwezi Januari basi wanafunzi watakuwa wanahitajika kuanza kujiunga na shule za upili kidato cha kwanza, mtazamaji. Na hivyo basi kumekuwa na tetesi nyingi tu kuhusiana na jinsi ambavyo wazazi wamejitayarisha. Tuko na taarifa moja kule kutoka Kajiado, tayari wazazi wakiteta kwamba huenda wanafunzi hawatajiunga na shule kutokana na kiangazi ambacho sasa kinalazimu kwamba mifugo wengi kama wanavyozoea kila wakati kuuza mifugo kuweza kupata karo, basi wakati huu ni tofauti. Na katika kaunti ya Uasin Gishu sasa maeneo ya Eldoret, naungana na mwanahabari mwenzangu Elvis Kosgei ambaye atakuwa anaangazia hili swala kindani na kuweza kutathmini jinsi wazazi walivyojitayarisha tayari kwa msimu ama tayari kwa muhula wa kwanza kuanzia Januari. Elvis, hujambo na karibu kwenye taarifa zetu za leo mashinani. Hebu tupashe mengi zaidi.
Sijambo Nicholas, hapa mjini Eldoret shughuli zimeanza kurejea kama ilivyokuwa hapo awali. Sherehe za Krismasi zimeisha baada ya juma labda ya Wakenya kuweza kuandaa mapochopocho, kupiga vyakula hapa na pale na kupiga misosi. Hivi sasa hali kawaida, na kama unavyoona baadhi ya wafanyabiashara wameweza kurejea kazini. Wazazi nao wamekuja kujitafutia nguo za ambazo wanahisi kwamba huenda wanafunzi watakapofungua shule basi watakuwa wanaipata yenye bei nafuu ili wasiweze kuwa na mushkili yoyote, hasa tunapofungua shule labda tarehe 2 Januari. Na kama unavyoona kwamba wamesema kwamba wamezitupilia sherehe mbali, na sasa imefika awamu ya wao kuweza sasa kupiga hatua mbele, kuweka msimu wa Krismasi nyuma na kuweza kupiga hatua. Labda niweze kuzungumza na mmoja tu wa jamaa hapa bwana, utuambie labda unakuita nani bwana?
Mimi naitwa Nixon Wakamau.
Ndio.
Washa nitoe miwani kwanza. Mimi ni mmoja wa business community ya Eldoret. Kwa kweli kazi imekuwa baya kabla wajatangaza president, lakini tangu watangaze president tunaona biashara ikiendelea.
Ndio. Hivi tumekuwa kwenye sherehe za Krismasi. Wewe ni mmoja wa wale mnauza nguo, labda wauza hii nguo shilingi ngapi?
Hii ni 300.
300, kwani hakuja na warranty?
Haijakuja na warranty, imekuja ikiwa mpya lakini ni mtuba.
Ndio.
Hii ni kamera.
Sasa wazazi wanajiandaa kufungua shule, naona tarehe 2 imefika. Juzi majuzi hamkukuwa hapa mkiuza chochote. Na tunaona kwamba baadhi wameanza kununua vitu mapema ili ifikapo tarehe 2 watoto waweze kurejea shule ya kama inavyotakikaniwa. Wewe hali kwako ni vipi kuhusiana na hiyo?
Sasa kulingana na hii speed Matiang'i anatupeleka, ikifika tarehe 2 maneno ya dress tutawasha. Tutaanza kuuza hivi vitu ya shule. Kama sasa tuko na mpangilio, wale wa masaduku wataleta saduku ama inaitwa nini ya shule? Masoksi nayo tumejipaga. Kulingana na speed ya Matiang'i pia si tunaenda nayo.
Labda niweze kuzungumza na wewe kijana, wanakuita nani bwana?
Mimi naitwa Amos Dongo
Angalia juu.
kutoka hii pande ya Uasin Gishu. Mimi ni mwanabiashara hapa. Tunasema gavana wetu tunamshukuru sana.
Anasema mambo ya Krismasi. Tumemaliza Krismasi, ndio wazazi wameanza kujiandaa, naona sherehe za Krismasi zimerudi nyuma.
Wazazi wenyewe wamejitolea, wamejiandaa. Wajetumia pesa yote ya Christmas tuseme hivyo. Kwa sababu tunaona wamekuja town wanashughulika story na vile wanafunzi watarudi shule.
Aya, wacha nizungumze na huyu bwana, namuona amekweli amejikakamua kununua baadhi. Labda tuambie majina yako, naona umebeba mizigo leo, shughuli yako imekuwaje kama mzazi?
Shughuli yangu sasa najiandaa kwa maneno ya shule kwa sababu tumemaliza Christmas. Hapa Eldoret tumemaliza Christmas tukiwa kama manduku. Sasa tunajiandaa kwenda shule. Sasa mimi hapa ninatafuta vitu ya ng'ombe yangu na maneno ya watoto ya shule kwa sababu Matiang'i amesema siku ya Jumanne ni shule. Sasa maneno ya Christmas tunaambia Mungu tu atusaidie tuvuke mwaka mpya tukiwa salama salamini ili tuende shule tupeleke watoto wetu shule. Yeah.
Asante.
Mimi natoka sehemu ya Walifa pande wa Kipkabus. So najiandaa kwa maneno ya watoto ya shule waende shule.
Asante sana.
Asante sana Mr. Koskei.
Asante.
Thank you very much.
Wacha nimalize na labda huyu bwana, utuambie unakuita nani? Naona sherehe za Krismasi zimeisha. Wewe ukiwa kijana barobaro, naamini kwamba ifikapo Januari watoto watakuwa wanarejea shuleni.
Kwa majina naitwa Evans Wekesa.
Mimi ni mkaaji wa Eldoret. Nashukuru sana kwanza gavana wetu Mandago ameweza kutuwezesha kutafuta at least school fees hapa, tunashukuru. Ni hayo tu, sina mengi.
Naam, Wambua, umeweza kusikia kutoka kwa baadhi tu ya wafanyabiashara, umeweza kusikia mzazi, sherehe za Krismasi zimeweza kukamilika. Wao wanahisi kwamba umefika wakati wa kuweza kukusanya labda zile hela ambazo zilibakia kwenye sikukuu ya Krismasi kuweza kuandaa watoto wao hasa kurejea shuleni, huku wafanyabiashara wakiendeleza shughuli zao za kawaida. Itabainika kwamba siku mbili ambazo zimepita hakukuwa na lolote ambalo lilikuwa linatendeka huku mjini, manake tayari serikali ya kaunti ilikuwa imetoa kwamba Wakenya wanapaswa kwenda kusherekea na kuacha zile kufanya biashara ambazo walikuwa wakiendeleza. Lakini kama unavyoona mji wa Eldoret umerejea kama kawaida, magari ambayo yalikuwa yamepungua hivi sasa tunaona kuna magari mengi mjini, harakati nazo zinaendelea hapa na pale, wafanyabiashara, maduka yameweza kufunguliwa, hata benki ambazo zilikuwa zimefungwa hivi sasa zimeweza kufunguliwa, ili labda kwa wale ambao wanataka kuweka karo katika akaunti zao ama kwenye akaunti za shule waweza kuifanikisha bila kuwa na mushkili yoyote. Wambua.
Na Elvis, kabla nikuachie uondoke, ni siku 4 tu kabla tukamilishe mwaka 2017 ambao umekuwa na ni msimu wa siasa hapa nchini Kenya kuanzia Januari hadi sasa. Bado siasa zingali zinatawala katika maeneo mbalimbali, lakini hisia za Wakenya katika kaunti ya Uasin Gishu ni zipi wakati ambapo tunaelekea katika mwaka wa 2018?
Naam, kwa wale ambao nimeweza kuzungumza nao, baadhi ya wakazi wanasema kwamba umefika wakati wa Rais Uhuru Kenyatta ambaye ameonekana kuwa na msimamo dhabiti asiweze kumuhusisha mwenzake kinara wa NASA Raila Odinga, basi anapaswa hata kumpa sikio tu aweze kusikia ni yapi ambayo anayo, kama ana ajenda yote ambayo italeta manufaa katika taifa hili, aweze kukusanya zile sera ambazo alikuwa nazo. Basi wakati tunafungua ukurasa mpya wa mwaka mpya, basi mambo ikuwe inaendelea kama hivyo. Labda tunaweza kusikia maoni moja sasa kuhusiana na hilo kutoka tu kwa mkazi mmoja. Labda njoo karibia bwana, uniambie wanakuita nani na maoni yako hasa kuhusiana na siasa siku ya leo. Bwana, labda wanakuita nani?
Odanga Brian.
Ndio. Odanga, tunapofungua ukurasa mpya wa mwaka mpya na tumekuwa na msimu mrefu wa siasa, je, unahisi kwamba umefika wakati wa Kenya kuja pamoja? Tutarajie nini mwaka 2018 tukitarajia kwamba siasa zimeweza kukamilika?
Kwa maoni yangu, watu wa NASA na Jubilee wakae pamoja waongee, ndipo Kenya isonge mbele. Bure tukiendelea kugawanyika, hakuna kusonga mbele, kutakuwa na malumbano kila wakati. Lazima waongee, wakubaliane, ndiposa Kenya isonge mbele. Kwa sasa kama saizi hakuna pesa, watu hawana pesa, wengi wameenda mtaani, hakuna yani maendeleo kwa sasa.
Asante sana.
Yes.
Nashukuru. Na Mwambua, kwa uchache tu umeweza kumsikia, angetaka kuwe na ule mshikamano, tuweke tofauti za kisiasa nyuma, na tunapofungua ukurasa wa mwaka mpya, basi mwaka 2018 iweze kwenda shwari bila kuwa na aina yoyote ya joto la kisiasa ama aina yoyote ile hali ambayo inaweza kuvuruga utulivu ambao tumeendelea kushuhudia tangia tuweze kukamilisha mambo ya uchaguzi.
Asante sana Bwana Elvis, bila shaka matarajio mengi kutoka kwa Kenya mwaka huu 2018 ambao tunaenda kupokea katika muda usiokuwa mrefu wa siku chache tu. Na mtazamaji, ni kuwa